Nimeona nimtembelee kijana mmoja hapa. Kama mnavyomuona kijana huyu, namsikiaga kwa watu wengi kuwa kijana huyu ni mpambanaji, na pia mbali na unavyomuona hapa akiwa ofisini kwake, nasikia pia ana vipaji vingine vizuri ambavyo vitakuvutia. Basi usikose kusubscribe ili uweze kupata mwendelezo wa kila kitu kinachotokea hapa kwa Cosmas Television. Vijana mbalimbali kama huyu kijana mcheki. Kijana, unaitwa nani?
Bwana, mimi kwa majina naitwa Remias Filipo, ni hapa mjini nimekuja kutuko kidogo kutafuta chochote kile.
Eh?
Naitwa Remias Filipo, nimezaliwa kijiji cha Kiga, wilaya ya Kakonko, mkoani Kigoma. Nimekuja hapa Arusha tu kutafuta ugali sio.
Ah, kijana unapambana. Eh? Kwanza umependeza sana kijana, hongera.
Asante.
Umependeza sana.
Picture.
Yeah. Basi nasikia kijana kwa watu wengi mbalimbali kuwa we ni mpambanaji na unafanya mambo mengi. Eh? Kijana, unahisi una kipaji kingine tofauti na unavyopambana hapa ofisini kwako?
Mi kwanza cha kwanza natamani kuja kuwa mfanyabiashara mkubwa, lakini mbali na hiyo, kuachana na hiyo, natamani kuja kuwa mwanamuziki mkubwa sana, kwa sababu mi ni mtu ambaye na mi napenda, lakini japo sijapata nyota ya kupendwa bado.
Ndio. Ndio. Eti eh? Kijana, msanii gani unafikiri anakuvutia sana hapa Bongo?
Vanny Boy, Vivan Boy wa msanii wa WCB ni mwanamuziki ambaye kidogo namkubali sana kwa sababu
Eh. Ni Mtanzania?
ni Mtanzania yuko WCB.
Eh. Sasa unaweza ukatuimbia wimbo wake mmoja?
Sababu kuna nyimbo moja naikubali kinyama, yani kwa sababu nikijaribu kuisikiliza ile nyimbo ni kama vile inanivuta sehemu moja kunipeleka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Ndio. Eh, wimbo gani? Hebu anza kuimba.
Kwa mfano kama ile aliyoimba ya kubembeleza, yani kwa mfano kama mmekwazana na mpenzi wako nini vitu kama vile.
Eh.
Kwa leo nakula kwa macho, nguvu ya kusema sina, eti maneno ya mipasho na jeuri vimeshazima.
Eh?
Nilishafuta namba zako, nkachoma picha zako, sikujali ulivyolia mbele ya mashoga zako, nkasema uende zako na nguo nikakutupia, na zaidi uliuguza vidonda kwa vipigo, manyanyaso kila siku, kwa mawazo kakonda, niko bize kuchiti nafungwa zipu, ulinibembeleza nikakubeza, unanuka na nikakuterekeza, macho makengeza, miguu ya pweza, kuwa nawe nikasema niliteleza, leo unapendeza, wamekutengeneza wanaume wenye mali wenye fedha, sasa unajiweza na sio unajikweza, najutia nafasi kuipoteza, leo aibu yangu ex boyfriend, ex boyfriend, ex boyfriend, sitwi hani baby tena jina langu limekuwa ex boyfriend, ex boyfriend, ex boyfriend.
Eh? Eh? X. Yeah. Mm-hmm.
Kuna sehemu moja anakuja ananiua kabisa pale anaposema nawaza nilifeli wapi kusema sikutaki, sura ya babu na kitambi cha makapi, sauna mchana shati, bitozi tena smati, mtu wa gym tena ana six pack, mimi nipo juu ya bati, sina mikakati, geto mwendo chaina chapati, osha mambo rahati na nyumba Masaki, unachoma nyama kila siku pati, ushanipiga mikuki, Insta misifurukuti, mambo ya gauni suti, mukifanya photoshoot, mapenzi yana komando, mwenzako inani umaro, natamani nikuite njoo, turudi kama before, kumbe shapiri kificho kwenye dera, hizo skini jinsi mama zinakera, utaniletea kadi kwenye machera, siku wakikuvalisha shera, na ulinibembeleza nikakubeza, unanuka na nikakuterekeza, macho makengeza, miguu ya pweza, kuwa nawe nikasema nilitereza, leo unapendeza, wamekutengeneza wanaume wenye mali wenye fedha, sasa unajiweza na sio unajikweza, najutia nafasi kuipoteza, leo aibu yangu ex boyfriend, ex boyfriend, ex boyfriend, sitwi hani baby tena jina langu limekuwa ex boyfriend, ex boyfriend.
Eh? Ah. Eh? Yeah. Eh? Ndio. Eh? Yes, let's go. Very nice. Yeah. Ex-boyfriend.
Hivyo.
Eh, vipi kijana?
Shwari.
Umefanya vizuri sana.